يا موسما للخير لا أحلى هناك وأجملا، يا حسنه لما انجلى للمؤمنين جماله، رمضان هل هلاله، فالقلب موصول المنى بالله جل جلاله، بالله جل جلاله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tunawakaribisha katika kipindi cha Nafasi ya Saumu kwa Muislam, kipindi ambacho unapata fursa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatakuwezesha kufikia lengo la saumu ambalo ni uchamungu. Studioni ninaye Dr. Faqih Yasin Khatib, kwa pamoja biidhnillahi ndio tunaleta kipindi hiki. Dr., karibu siku nyingine mpya, kipindi chengine kipya, namaanisha ni siku mpya, mazungumzo mapya, lakini bado tuna ile ile barnamiji yetu au programu yetu ya kuzungumzia nafasi ya saumu kwa Muislamu.
Shukran. Ndio.
Nafikiri baada ya kuwasalimia watazamaji wetu, kisha uanze moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo.
Ndio.
Karibu Dokta.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nafikiri leo tutaangalia katika upande mwingine, katika upande nafasi ya wasaumu, na ni kama ulivyotaja kwamba leo tutaangalia upande mwingine. Naam, katika tukaangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokea asema, imepokelewa na Bukhari, man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika hadithi nyingine ambayo anasema as-siyamu junnatun fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuthu wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni saimun.
Mruu saim.
Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Katika hadithi ya kwanza ambayo mimi nimeisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, mwenye kuifunga Ramadhani imani kwa imani na ihtisaban, na kwa huku ya nini atarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yani atasamehewa madhambi yaliyopita.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa Allah.
Sasa hii hadithi yani fadhila yake ni kubwa sana. Man sama Ramadhan, lakini kwa imanan wa ihtisaban, yani kwa imani na kwa nini ihtisaban
Ni kama vile ni sharti mbili lazima zipatikane.
zipatikane, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Katika hadithi nyingine ya pili ambayo tumesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam as-siyamu junnatun fa idha kana, kwamba saumu ni nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kinga.
Ni kinga.
Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikiwa basi mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, kwamba asifanye nini? Asiwe mwenye kusema maneno machafu, wala yaskhab, asiwe mwenye kusema maneno yani kupiga kelele na nini.
Kipuzi.
Fa in sabahu ahadun, basi kama itatokea kwamba mmoja atamtukana au qatalahu, au atakuwa mwenye kupigwa vita ama kupigana naye, falyaqul, bali aseme inni saimun, kwamba hakika mimi nimefunga. Na katika hadithi ya tatu ambayo tumeitaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zur, hakika yule ambaye hataacha kusema maneno
Kaula zur, machafu, uongo.
zur, maana urongo, ya uongo, wal amala bina, kufanya kazi, yani asema maneno urongo na kuwafanyia kazi, falaysa lillahi hajatun, basi Mwenyezi Mungu hana nini haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, kwamba yeye kuacha chakula chake na kuacha vinywa wake. Yani katika hizi hadithi ndio point ambayo nitakuizungumzia katika malezi ambayo tunayapata katika Ramadhan na katika saumu, ni kitu tunaita tahdhibu almantiq wal kalam, kutakasa vinywa vyetu na maneno yetu. Kuyatakasa namna gani? Katika hizi hadithi tunapata kwamba Mtume anasema kwamba ikiwa mmoja amefunga, basi asiwe nini? Asiwe ni mwenye kusema maneno machafu, wala asiwe mwenye kupiga kelele. Na kama atatukana basi ama mtu atapigana naye basi mwenye kusema nini? Inni saiman. Na katika ile hadithi nyingine anasema kwamba man lam yada' qawla zur, ambaye hataacha maneno ya uongo, wala amala bihi, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu hana haja na nini, na yeye kuacha chakula chake na kuacha nini. Sasa katika tarbia, katika malezi ambayo tunapata katika Ramadhani ni kwamba sisi tunajifunza kunini, kucontrol ama kudhibiti maneno yetu na kuyatakasa.
Na kabla hujaenda katika kipengele cha pili, namna kwamba ya Thibitia kutakasa vinywa vyetu na maneno machafu. Hapa hizi sharti mbili hizi dokta, tunaambiwa kwamba atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, halafu ihtisaban.
Imanan wa ihtisaba,
Imanan ndio ruh.
ndio ruhu saum
Kwa hiyo atakayefunga saumu yake imanan, kwa kuwa na imani thabiti kwamba lile limethibiti, lile limetajwa, lile linatakiwa, limeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu wahtisaban, akawa na yakini kwamba malipo atalipwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
mithibiti. Ndio.
Huyu ndio ambaye atakuwa amekamilisha ile somo na kufikia malengo haya ambayo tunayazungumza. Hasa nafikiri huku nyuma ninachotaka kusema ni kitu gani? Tulikuwa tunazungumzia roho, imani, kukuza imani ya huyu mfungaji, pamoja na kwamba hapa imani inaweza kuwa labda ni nia ya mtu kumfanya kwamba awe na nia na awe na yakini na kile anachokifanya, lakini ndio yote kumjenga huyu mfungaji.
Ndio.
Kwa hiyo ikipatikana imani thabiti, ndio ile ikiwepo ile kudra, ule uwezo na irada ya kule mtu kuwa tayari kutaka kufanya, ndio litakamilika.
Uwezo na irada. Ndio.
Ihtisaban, watu wengine ndio hivyo, ni mtihani. Mtu anaweza kuwa na imani haya toka kwa Mungu, lakini nani anayejua italipwaje? Mimi naona kama malipo hakuna. Hizi sharti mbili nilikuwa nataka nigusia.
Naam, bali katika hiyo nukta ambayo hiyo sharti mbili inamfanya Muislamu akijua kwamba mimi nafunga kwa sababu ya imani Mwenyezi Mungu alivyoamrisha na huku nataja malipo, basi itamfanya yeye awe hadhari, ajiulize niifunge vipi? Niifunge vipi ya saumu? Na ihtisaban atafanya bidii kila njia nisiharibu. Yani mfano tuseme umepewa kazi uifanye, Akha Abdullah, ukaambiwa kwamba hii kazi bwana ukiifanya sawa sawa malipo yake ni kitu fulani, lakini ukifanya kasoro yoyote katika hii kazi malipo huko na nini utayapata. Itakufanya ufanye namna gani?
Huwa yani makini.
Uwe makini na mwangalifu. Ile kazi yatakana A to Z, yani yaanza mwanzo 2 3. Sasa sisi tukijua kwamba imani, man sama Ramadhan imanan, kwa imani itanibidi mimi niangalie hii yani saumu kisawasawa. Ndio sasa tunakuja katika ile mlango wa kwamba man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'ama wa sharaba, kwa sababu atakuwa hakuifunga ile imanan, kwa sababu hujaacha maneno uongo, ilikuwa imekatazwa kusema uongo kwanza kutoka kitambo. Kisha baadaye na katika Ramadhani kwamba ukiwa utakuwa wewe bado wasema uongo vile vile na waifanya
Mungu asema hana haja ya mtu aache chakula chake na kinywaji chake, ale na anywe, maanake na afungue, abaki hivi hivi, kwa kuwa bado.
yamaanisha kwamba nini wewe wakana njaa, yani kwamba ukiwa utakuwa usema uongo yaharibu saumu, yani maana yake kwamba ambayo wajiharibia saumu wakana njaa bure, waharibu kazi yako. Sasa ni nani mwenye akili? Swali.
Labda nikuulize swali Dr.
Naam.
Faqih, ni kweli kwamba mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani anaweza akakusudia kusema uongo tu wa kawaida, yaani kwamba naamua tu ni mdanganye, ama uongo huu unakusudiwa ni upi?
Naam. Uongo ni kwamba hapa wakati inapokuja hapa tunakusudia kwamba saa nyingine inapatikana sometime inapatikana kwamba kuna mtu kwanza ana ugonjwa huo uongo, yani kwa sababu uongo ni ugonjwa wa kinafsi, si watu wasiseme kwamba ni tatizo. Kuna watu ni waongo yani kupita kiasi, muongo yani kutoka mwanzo wala nini, kama ambaye yasherehekea yani kwake kwamba kusema uongo ni yona raha kudanganya, yani kusema visa vya uongo, asema kwamba ninafanya hivi sijui na nini na nini, na kumbe hata nini. Na kuna mwingine anatumia uongo wala amala bihi kutekea vitu fulani. Kuna mtu asikia raha tu kujielezea kwamba mimi nilifanya hivi na kumbe hataka kufanya chochote. Na kuna yule ambaye atumia uongo kwenye biashara, kukimbia kitu fulani kwamba kuna kitu fulani kimemtokea ili makusudi asishikwe na nini, asema uongo. Umeona? Sasa huyu ndo tuna nini? Unaya. Sasa huyu wa kawaida ambaye ana huu ugonjwa kwanza ajue kwamba huu ugonjwa lazima ustopishwe. Lazima ustopishwe. Bila hivyo wewe utakuwa unaharibu saumu yako. Na huyu mwingine ambaye ilimtokea huyu sasa kwamba imekutokea kwamba kuna jambo la umefanya kitu, umefanya kosa ama umeulizwa na uogopa kwamba litakudhuru, ujue kwamba hapa mimi niseme ukweli. Bila hivyo utakuwa unasema nini? Usema uongo. Sasa hizi hali zote mbili, hali za huyu kwamba kawaida yenye kusema maneno uongo na kunini kutoa visa vya uongo, na kuna huyu ambaye ametokewa na hali sema ukweli.
Mimi nilikuwa pointi yangu nataka yani mtazamaji hapa tupate picha, yani tukitaja uongo usijue tu kama utawadanganya watu tu kama vile ulivyofafanua kwamba usijue tu ni ule uongo tu, yani kwamba umekuita nimdanganya huyu. Yani kuna vitu vingine tunaviona kuwa ni vidogo Dr. Faqih, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni vikubwa sana.
Kabisa. Tarau haina.
Nitakupa mifano.
Kina mama ndimi zao wanapofunga, wengi wao wanaingia katika makosa ya kuzungumza uongo katika sehemu zipi, na wakati mwingine hata katika njia ya kawaida, hasa kina mama ambao wana watoto wadogo wale wanaotembea.
Mm.
Mtu anaweza kuwa anatoka ataka akaende sokoni akanunue futari, mtoto anamlilia, anamdanganya, nitakuletea pipi, nitakuletea kitu fulani.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Anakwenda mjini, anarudi, hajaleta pipi. Huu ni mwongo kama mwongo mwingine yote, na anapata madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa. Mm. Bali malezi mabaya.
Na hili hata lilithibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaulizwa sahaba, umemwahidi au ulikuwa tu wataka umuondoka?
Sasa. Mm. Mm.
Akasema Mtume alikuwa tu anataka, akamwambia lazima umletee, na usipomletea unapata dhambi.
Lazima mletee.
Sasa hii ni pointi yangu moja.
Ndio.
Pointi ya pili, hawa hawa kina mama nao wanapo, si wote in fact, baadhi yao wanapokuwa wakati mwingine mtu anataka ile bajeti, watoto juu tunapishana.
Mm. Naam. Si wote tunasema kina baadhi. Mhm. Mm.
Kuna mtu hutoa bajeti ya Ramadhani nzima, mke wangu we, tumeshanunua 1 2 3, hii ni pesa ya kununua vitu vilivyobaki.
Mm.
Mungu ambao Mungu amewafungulia, na sisi Mwenyezi Mungu tunaomba atufungulie.
Amin.
Kuna mtu anayetoa kwa siku, nataka niende kazini, kaeka kodi ya meza, anaita nenda zangu kazini, kodi ya meza ashaweka.
Mm. Mhm.
Na kuna mtu ataka pia aambiwe bwana, kitunguu kimekwisha, atia mkono mfukoni ya kitunguu nyanya imekwisha, nyinyi bwana, anatoa pesa ya nyanya.
Mm. Na. Ndio.
Na leo inaitwaje, chumvi imekwisha, anatoa pesa ya chumvi.
Mm. Ndio.
Sasa mama wakati mwingine ana njia zake pale, anataka mwenyewe labda anacheza sijui visani, unasema vibati, sijui anatumia uongo
Ana vikundi vyake vya kule.
vya kupeana.
Kule.
Jana nyanya zimebaki, anatumia uongo ule, mwambie babako nyanya zimekwisha, baba nyanya zimekwisha.
Mm. Naam.
Haya, uongo.
Mm. Kwa ufupi ni lazima tuwe hadhari sana.
Tuwe na tahadhari.
Uongo yani unaenda mbali sana.
Yaani kuna sehemu nyingi sana za uongo.
Naam.
Mimi nimezigusia, bado ninazo nyingi sana, nikupe na wewe fursa, halafu turudi hapo tena katika sehemu za uongo.
Tutakuja kuzitajia tutazitujia. Sisi tutaka tu kwanza kuwekea nguvu kuonesha zile hadithi zilizokuja hapa katika kitu cha msingi ambacho tunakijengea kwamba tunataka tu kuonesha wafungaji. Jamani, hadithi zimekuja zaelezea kwamba kiwa mtu hataacha uongo na kuufanyia kazi, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako.
Ya somo yako.
Pia amekuambia kwamba fala yarfuth wala yaskhab, kwamba inapunguza fadhila, daraja na fadhila za saumu. Pia wameambiwa kwamba mtu kama atakutukana, ikiwa hii ni mpaka imefika kwamba usinene maneno machafu kutukanana. Sasa ikiwa kusema uongo ama kusema uongo kwa njia nzuri, kuna hiyo, kuna ile kusema maneno machafu na nini, yote hayo. Sasa je, tufikirie hayo itafanya nini? Itaharibu saumu yetu, inaharibu. Sasa naomba fa in sabahu au qatalahu falyaqul inni saimun. Tujue kwamba haya yote yanaharibu nini. Sasa sisi ambao tuna ugonjwa kama huu wa kusema uongo na kutukana, kuna watu wengine mpaka subhanallah katika Ramadhani watukana bana, utashangaa yani maneno machafu wanaosema na kutukana. Wajue kwamba wale wanaharibu saumu yao na wanajiweka na njaa. Na pia kitu ambacho mimi nasema kwa upande mwingine, ikiwa una akili timamu, mwenye akili kawaida tunasema mwenye akili, mwenye ambaye anajua, hakuna mtu ambaye atakufanya kazi ya bure. Hatusemi kazi ya msalaba ama kazi ya kanisa, lakini kazi ya nini? Unajitesa mchana mzima ufungi, kisha ukija malipo, ulikuwa upate malipo 100 100, umekuja upata 10. Kuna akili kweli hapo? Hamna akili. Katika hadithi nyingine lazima tu kwanza tutaka kujenga tu kabla tujaangalia athari zake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokea na Abu Huraira.
Hiyo hadithi tuiache dokta, tutaichukua baada ya mapumziko mafupi.
Sawa.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, twende mapumziko mafupi, inshallah tukirejea tukamilishe kipindi chetu.
فالقلب موصول المنى بالله جل جلاله، بالله جل جلاله.